Na shule ya msingi ya Jeshi la Wokovu ya Irukose, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, katika kijiji cha Muhudu inatishia kufungwa kutokana na uhaba wa vyoo ikilinganishwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaosoma shuleni humo. Akizungumza na kituo hiki baada ya kuzuru sehemu hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo amedokeza kuwa wanakumbana na changamoto si haba kutokana na ukosefu wa vyoo.
Infrastructure. The school is thickly populated, but infrastructure is a challenge. The land, the small land we had is exhausted. So we only need land for infrastructure. We are doing well. Spiritually, we are doing well. Everything is okay except infrastructure. A population of 736.
Time bomb in this school, because this is the only facility where girls go to the toilet, and you can see that it is the roof. The roof is totally out, and it is very dangerous at the entrance. There is a lot of steel, and you can imagine that this was built using people's money. And the worst one is the toilets that have collapsed at the end. Even children have got a danger of falling in there. So it is important for the leaders in this area to come and address this issue very quickly.